Diamond Platnumz amepokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake ambaye ndiye mke mtarajiwa, kama ambavyo tumeiona familia tayari imesharidhia na kutoa go ahead Diamond Platnumz aweze kuoa, hasa katika kipindi hiki hapa, kwa sababu kuna baraka nyingi sana zitaambatana na yeye. Na hizo zawadi amezishare ama ameziposti kupitia kwenye Insta story yake. Ukienda hata sasa unaweza kuziona pale, Diamond Platnumz aliziweka pale usiku wa jana, na inaonyesha kabisa amefurahishwa, amezipokea vizuri sana na amefurahi kiasi cha kwamba ameandika maneno mazito kweli kweli, ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa huyo baby wake ambaye amemletea zawadi zinazoendana kabisa na msimu huu. Unajua bana, hakuna kitu kizuri kama kumpata mtu ambaye ana hofu ya Mungu na kukuelekeza wewe kumcha Mungu, yani katika mambo yako yote kutanguliza sala, kuswali, kufunga, kufanya nini, yani kwenda katika zile njia Mwenyezi Mungu anazozitaka. Kwa Diamond Platnumz sasa hivi amempata mwanamke wa aina hiyo, na ndio maana hata Mama Dangote alitoa baraka zake na kusema sasa hapa ndipo umepata, ama huyu ndiye sasa. Sasa shida ni kwamba watu wanajiuliza, je, ni nani ambaye amempatia Diamond hizi zawadi? Japokuwa si mara ya kwanza Diamond Platnumz kushare zawadi ambazo amezipata kutoka kwa bibi wake. Unafahamu kipindi fulani hivi alishare viatu fulani hivi ambavyo anakuambia alipata kutoka kwa mpenzi wake, amemletea kutoka nje. Na kipindi kile tunafahamu kabisa Zuchu ndo alikuwa kule nchini Nigeria. Mpaka leo hii hatujajua sahihi ama dhahiri kwamba vimetoka kwa nani, lakini bila shaka atakuwa ni Zuchu. Na mara kwa mara pia hata Zuchu huwa anapokea zawadi kutoka kwa bibi wake. Unafahamu Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kutoa zawadi. Hata katika mahusiano yake yaliyopita ni kitu ambacho hakikwepeki. Tumepata kushuhudia mara kwa mara akitoa zawadi kwa Tanasha Donna, kwa Zari na kadhalika. Kwa hiyo hata katika mahusiano yake haya si jambo la ajabu sana. Sasa issue moja niliyoigundua hapa ni kwamba hizi zawadi moja kwa moja zimetoka kwa Zuchu, na sababu inayonifanya mimi niseme kwamba zimetoka kwa Zuchu ni maneno ambayo Zuchu ameandika yaliyoambatana na hizo zawadi, majina aliyoyatumia hapo kuyaandika, kwa sababu amempa zawadi lakini ameambatanisha na memories fulani hivi, ameandika alafu ameziweka humo, ameziambatanisha na hizo zawadi. Majina ambayo ameyaweka hapo Zuchu anapenda sana kuyatumia pindi ambapo atakuwa amepokea zawadi naye kutoka kwa bebe wake, ile kwa njia ya kumshukuru fulani hivi huwa anatumia majina mawili, Habibi, lakini pia anatumia jina lingine la Rahu, kitu kama hiko. Ruhi, yes, anatumia jina la Ruhi, Ruhi na Habibi. Zuchu anapenda sana kuyatumia hayo majina, na hata hapa pia kwenye hizi zawadi ambazo Diamond Platnumz amezipokea na kuzishare kuna hilo Habibi na kuna Ruhi. Je, itakuwa ni nani kama sio Zuchu huyu? Ngoja moja kwa moja nikupitishe katika hizo zawadi ambazo Diamond amezipokea kwa furaha na bashasha kweli kweli, na yeye pia ameweka maneno yake, anakuambia kwamba kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Ni zawadi nzuri kweli kweli. Ni sawa kuna maua humo ndani, lakini kuna kanzu, kuna mstaafu humo ndani, kuna zile wanaziita kofia fulani hivi balakashe kama sijakosea, kwa sababu I'm not Muslim. Kuna maua maua, kuna hivi vifuko vingine ambavyo bila shaka navyo vina zawadi, lakini pia kuna viatu. Kwa ni package iliyojitosheleza kabisa ambayo Zuchu amempatia Diamond Platnumz, na amesindikiza na ujumbe huu hapa. Zuchu ameandika hizi memo, ambapo bila shaka ziko memo kama ngapi hapa. Kuna hii hapa ambapo kwa chini pia ipo, na nyingine hapa kuna memo kama tatu, lakini zinazoonekana ni hizi hapa mbili, ambapo hii hapa ameiandika to my Ruhi. Yes, ile jina ambalo nimekwambia hata Zuchu alishawahi kulitumia katika zawadi zake. Kuna siku alishare zawadi zilikuwa ni za siku ya wanawake duniani, kitu kama hiko. Aliletewa zawadi, aliletewa viatu, maua, nini. Katika harakati za kumshukuru aliyempa aliandika thank you my habibi, lakini akatumia jina la hili hapa Ruhi pia akaliandika pale. Kwa bila shaka huyu atakuwa ni Zuchu, kwa sababu hapa ameandika kwamba to my Ruhi, Ehe, asalamu alaikum my habibi. Amerudia hili hapa habibi, ambapo hata kule pia alishawahi kulitaja Zuchu alipopokea zawadi za wanawake, siku ya wanawake duniani, na nikasema kabisa hizi zawadi bila shaka zimetoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hapa ametumia to my Ruhi na akamsalimu, akatumia jina la my habibi, akaandika kwamba msafa huu mzuri nimekupa leo ikawe ishara.
Kwamba sala si kwa ajili ya Allah, sala ni kwa ajili yako na yetu, sababu sisi tunamhitaji yeye katika kuna maneno mengine ambayo hayaonekani vizuri huku chini, kwa sababu katika video ambayo amerekodi Diamond Platnumz kuonyesha hizi zawadi hajaweka mpaka kule chini, lakini hapa alikuwa anajaribu kumwambia kwamba amempatia hizo zawadi na amempatia huo msala, kwa sababu amempa msala wa kuswali. Anakuambia kwamba amekupa leo ikawe kama ni ishara ya ukumbusho kwamba sala, unajua ni msala ambao unautumia katika kuswali. Kwa amemwambia kwamba sala si kwa ajili ya Allah tu, ila ni kwa ajili yetu sisi, yani yake yeye pamoja na yeye, yani kwa ajili yao pia wapenzi, kwa sababu ni vitu ambavyo wanavihitaji sana sana katika maisha yao. Wewe mwenyewe unaelewa sala, yes, maana ya kuomba na ishu nyingine kama hizo. Kondo amebatanisha na ujumbe huo. Kuna hii nyingine hapa kaandika, duniani mithili yako hakuna na peponi tukakutanishwe tena na kupenda Ruhi. Akaweka pale kopa lile, sijui ndo saini ama ni vipi. Kwa ameandika hapo na peni kabisa, yani ameandika kabisa kwa mwandiko wake. Watu wengi sana wanasema huu ni mwandiko wa Kiindia kabisa. Unafahamu Zuchu alisoma kule India. Kwa hiyo hapa na hii duniani mithili yako hakuna na peponi tukakutanishwe tena, hizi ni lyrics fulani hivi za taarabu ambayo Zuchu anaipendaga sana sana. Kwa hiyo ameandika hivyo kwa Ruhi wake, kwa habibi wake. Ameweza kushare ujumbe huu hapo unaoambatana na zawadi hizo kede kede. Hakuweza tu kumpelekea maua, ila amemkumbusha pia kwa habari ya sala, kwa sababu hiki ni kipindi cha toba, unafahamu, ni kipindi cha kumrudia Muumba, ni kipindi cha kutulia, ni kipindi cha kujisafisha. Kwa hiyo ameona bora basi aweze kumpatia hizi kanzu, aweze kumpatia msala na aweze kumpatia kila kitu ambacho anakistahili kwa kipindi hiki, huku akimkumbusha kwamba tunatakiwa kusali na si kwa sababu tu ya Mwenyezi Mungu, bali ni kwa ajili ya sisi, kwa sababu tunahitajiana, tuna safari ndefu, kazi, familia na ishu nyingine kama hizo. Bila maombi hakuna chochote kile ambacho kitafanikiwa. Na kama nilivyokuambia awali, hakuna jambo zuri kama kumpata mtu ambaye ana hofu ya Mungu, nawe pia anakupeleka, yani anaku guide mule mule kwamba nawe uwe mtu wa hivi, uwe mtu wa sala, uwe mtu wa ibada, uwe hivyo, kuliko kumpata yule ambaye yani hajali wala nini, kama kuna Mungu, kama kuna ibada, kama kuna nini, hivyo yeye zake ni bata, starehe na kadhalika. Kwa hata Diamond pia amefurahi na amezishare hizi zawadi kwa kuandika hivi. Kuna hii hapa moja ambayo aliandika, kumpata mtu anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakaye kuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Akaweka pale emoji fulani ya kopa rangi ya orange, akaweka na kiemoji cha queen, yani yule malkia aliyevaa ile crown. Hakuishia hapo, akaendelea kuposti zawadi nyingine, akaandika you are my first and end, yani kwamba wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Kwa tayari Diamond ameshakiri kwamba huyu ndiye atakayekuwa wa kwanza kwake na wa mwisho, hakuna wa kufanana naye. Na ni kweli katika mahusiano yake yote Diamond Platnumz na wanawake wengine ambao tunawajua na wengine tusiowajua, hatujawahi kabisa kabisa kukutana na zawadi kama hizi ambazo amepatiwa. Ni zawadi nzuri na ni zawadi ambazo ni za ukumbusho hakika. Hata ikatokea leo kesho mpenzi wake hayupo, akivivaa hivi vitu moja kwa moja atakumbuka. Lakini pia ni alama kubwa sana aliyoweka katika maisha yake. Kanzu, tununulie vitu vya sala ni jambo ambalo unusual na ni wachache sana ambao wanafanya hivi. Kwa Diamond nyingine akaishia, then akaandika Lion loves you a lot, akaweka na vimoji fulani vya makopa na ua la rose kwamba yani Simba anakupenda sana. Kwa ndo hivyo Diamond amekiri kwamba ni jambo zuri sana kumpata anayekupenda, lakini hata hivyo ameweza kumpata anayemwelewa na kumpa kile anachokitaka yeye. Huyu ni Zuchu bila shaka, kwa sababu Ruhi ni jina ambalo anapenda sana kulitumia Zuchu anapozungumzia bebi wake, na hata Habibi pia huwa anaitumia. Je, unafikiri huyu atakuwa ni nani kama sio Zuchu? Anyway, kuna peji fulani ambayo imeshare, watu wanajiuliza je, ni nani huyu? Huyu alicomment akasema, anayemuita Ruhi Diamond ni Zuhura, na mwandiko sio wa mtu aliyesoma TZ, mwandiko ni wa mtu aliyesoma India huyo. Yani anamaanisha kwamba kama vile ambavyo nimesema mimi kwamba anayemuita Ruhi Diamond Platnumz ni Zuchu peke yake, na mpaka leo hii sijajua hilo jina lina maana gani, kwa sababu hata kwenye dictionary alipo kabisa Ruhi. Yani sijajua wenyewe wanaitana hivyo kwa misingi gani ama ina maana gani. Though Habibi kila mmoja anaielewa maana yake halisi, lakini Ruhi ni jina ambalo yeye Zuchu anapenda sana kulitamka. Hatukuwahi kujua kwamba Ruhi ni nani, lakini leo hii imedhihirisha kabisa kwamba Ruhi wa Zuchu ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo iko hivyo. Na hapa kuna siku niliposti, yani na ndio maana nimekuwa ni rahisi sana kukumbuka na kuamini kwamba huyu ni Zuchu, kwa sababu nilikusogezeaga hii story siku Zuchu amepokea zawadi za wanawake, ule msimu wa siku ya wanawake duniani alipokea mazawadi, then hivyo akamshukuru. Kama si zawadi hizo, lakini nakumbuka ni kitu kama hiko katika harakati zake za zawadi hivi ndo akaandika hayo majina Ruhi na Habibi. Na hapo pia kwenye hizo zawadi tumekuja kukutana nayo. Kwa ni Zuhura peke yake, ni Zuchu peke yake anayependa kuyatumia haya majina. Huyu huko alikuja akasema kwamba anyway, mwandiko sasa sijui kaandikiwa, kuna wengine wanaosema mwandiko wa Zuchu hapa, lakini ndo hivyo. Wengine wanasema kwamba huyu ni moja kwa moja ni Zuchu kwa sababu huo mwandiko ni wa Zuchu, lakini pia hata hayo majina aliyotumika hapo na mambo mengine kama hayo ni Zuchu kabisa. Nikirudi nyuma huko nakumbuka maneno ya Juma Lokole na nilikusogezea story. Alisema mwanamke ambaye yuko naye Diamond Platnumz sasa hivi ni mwanamke ambaye ni wa dini sana, anaswali sana, ni mwanamke ambaye yani hivyo ana rafudhi nzuri, mtoto wa Kizanzibari anaongea vizuri na kadhalika, na dini imemkolea haswa. Ndipo nikaja nikakwambia kama ni dini basi Zuchu anayo. Ni kwa sababu tu ni mziki, ni msanii, sometimes inabidi huwezi ukavaa na nini, huwezi ukavaa wanaita yes juba ama yes madila, ama uwezi ukavaa hivyo, yani vitu kama hivyo jukwani ukiwa una perform afu nyimbo zenyewe ni za Bongo Flava. Kwa sometimes inabidi uvae kutokana na kazi ambayo unaifanya, lakini si kwamba imani yako inakutoa kwa Mungu wako na issue nyingine kama hizo. Kwa hata Zuchu anaenenda hivyo, yani hata kucha zake hujawahi kuona kibandika kama mastaa wengine wa kike wanavyofanya, urembo urembo, yani ni wa kawaida sana, ni wa kawaida, hajawahi kupitiliza kwa sababu anaamini kabisa katika dini yake. Kwa hata alituambia kwamba aliwahi kuingia ofisini kwa Diamond akamkuta anaswali saa 7, ametandika mkeka wake anaswali, jambo ambalo Diamond hakuwahi kulifanya. Kwa mwanamke aliyempata sasa hivi bila shaka anamfundisha ama anamwelekeza Diamond Platnumz kuwa na muda mwingi sana wa kusali kuliko kazi zake, lakini pia kumwelewesha zaidi kuhusiana na sala na hasa katika kipindi hiki, na ndio maana hapo ameweza tena kumkumbusha kwa kumletea zawadi hizo hizo. I say ni jambo zuri sana. I feel happy for Diamond Platnumz. Anyway, kama sio kiki basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwafanikisha kabisa. Huyu ni Zuchu sasa, na majibu tumeshapata wote, japokuwa Zuchu yupo kimya kweli kwenye mtandao, na siku ya 5 hajaweza kushare chochote kwenye Instagram page yake zaidi ya Insta story tu, na Insta story anaweza kushare kuhusiana na kazi zake. Anyway, achilia comment yako hapo. Je, upo mbali na mimi, upo kinyume na mimi kwamba hizi zawadi hazijatoka kwa Zuchu, ama unasapotiana na mimi? Achilia comment na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.